Alisimama njiani kuzuia wana wa Israeli na wale wote waliosimamishwa kwenye njia za kwetu. Mwambie Bwana, jioni ya leo niondolee tena, nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie Roho Bwana, nisaidie kuvuka, nisaidie kushinda, nisaidie kutoka hapa, niguse tena kwa mkono wako, nikiguswa na wewe nitakuwa salama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu Roho Mtakatifu, tusaidie, na sisi tuko tayari kusaidika. Ndio maana tumeitika wito huu mbele zako Bwana, tumejongea ili tukapate kupokea kile ulichotukusudia. Mpe Yesu makofi yako ukimshangilia. Ndio maana ametualika, ndio maana ameachilia neno lake. Mwambie Bwana nakushukuru, mwazimishe tu. Hiyo ndio sadaka yako yenye maana, hiyo ndio sadaka yenye maana mbele zake. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Bwana Yesu, tunalibariki jina lako. Uwe nasi tena siku ya leo. Tufundishe kwa lugha nyepesi tupate kusikia. Sema na mioyo yetu, fungua fahamu zetu zipate kuelewa na maandiko. Tuondolee utaji uliokaa juu ya akili zetu, akili zetu ulizozitia ndani yetu zikatusaidie kuelewa. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, ufundishaye na uachiliaye mafunuo, jifunue kwa neno hili na tukasaidike. Nitumie kama chombo tu Bwana kilichotengwa kwa kazi yako iliyo njema. Nisinene yaliyo ya kwangu bali yaliyo ya kwako, na zaidi ya yote roho wa hekima, maarifa na ufunuo yaachiliwe juu yangu, nikanene siri ya ufalme kwa ujasiri wote, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Muongezee tu tena Yesu makofi mengine. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Naomba tukae kwa dakika chache. Amen. Tunamshukuru Mungu. Hongera wewe ambaye umeitika wito pamoja na hali kidogo ya hewa ambayo imebadilika, lakini umeitika. Mungu akubariki sana. Anasema tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Kwa kuwa tumekubali na kutii, basi Mungu akakutendee mema na akakujibu sawasawa na kiu uliyo nayo. Yeye anasema anamimina maji juu ya aliye na kiu. Kwa kuwa umeonyesha kiu kwa Bwana, na Mungu akakujaze. Amen. Tunakumbuka jana tulisoma kitabu gani tulisoma jana? Mwanzo 41, sio? Si ndio tulioandika? Kuna mstari mwingine tuliandika? Mstari gani? Yeremia 44 mstari wa ngapi? 20? Hapana, ni 28. Lakini ukisoma hata kuanzia hapo sio vibaya. Yeremia 40 ngapi? Yeremia 44 mstari wa 28 na 29. Naomba nisome, ni kwamba niliongea hatukusoma, si ndio? Yeah. Naomba nisome hapo Yeremia 28. Ukisoma kuanzia hiyo 24 usikanseli wewe uliandika 24, soma tu tanzia hapo usome, kwa sababu neno la Mungu ni chakula. Amen. Naomba mimi nisome kuanzia 27. Neno la Mungu inasema, tazama na waangalia, niwaletee mabaya wala si mema, na watu wote wa Yuda walioko hapa katika nchi ya Misri wataangamizwa kwa upanga na kwa njaa, hata wakomeshwe kabisa. Nao watakaokimbia upanga watatoka katika nchi ya Misri na kuingia nchi ya Yuda, watu wachache sana. Na wote wa Yuda waliosalia waliokwenda nchi ya Misri ili kukaa huko watajua ni neno la nani litakalosimama, neno langu au neno lao. Mstari wa 29, na hii ndiyo itakayokuwa ishara kwenu. Naomba udake pointi. Kumbuka 27 amesema anaenda kuleta mabaya wala sio mema, na akasema mtajua ni neno la kwangu au neno lao. Yeremia 44:27. Yeremia sio Nehemia, Yeremia 27 akasema analeta mabaya wala sio Mema. Na 28 ndipo anasema watakao kwenda watakuwa wachache sana, watakao kimbia kwa upanga watakaoingia katika Yuda. Na akasema watajua ni neno la nani itakalosimama, ni neno langu au ni neno lao. Mstari wa 29 anasema na hii ndiyo itakayokuwa ishara kwenu, asema Bwana, kwamba ni mimi nitawaadhibu ninyi mahali hapo, mpate kujua ya kuwa maneno yangu yatasimama juu yenu kuwaletea mabaya bila shaka. Maneno yangu yatasimama juu yenu kuwaletea mabaya bila shaka. Naomba udake hiyo sentensi. Maneno yangu yatakuwa juu yetu kuleta mabaya bila shaka, na hiyo ndio itakayokuwa ishara. Kitakachokupa kujua ni ufalme upi unatawala kwenu, ni hali ipi iliyopo. Ishara ni mambo mema au mabaya. Ikiwa ni mabaya, utajua ni neno la Mungu aliye hai. Tutajua kwamba neno la Mungu aliye hai ndio linalotutawala. Lakini kama ni mabaya, tunaanza kuwa na maswali. Kwa nini alivyokuwa mama ndio nilivyo mimi, alivyokuwa dada na mimi ndio nimekuwa hivi, shangazi zangu walivyo na mimi ndio hivi. Sasa anasema mtajua ni neno la nani, ni neno langu au la kwangu. Na ishara ni hii, mtakapoanza kuyaona mabaya, kwa sababu watatutenda mabaya bila shaka. Sasa kwenu kuna mema au mabaya? Je, ni neno la nani? Tulisoma jana kwenye ile Mwanzo, Farao anamwambia Yusufu, utakuwa mkuu juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watafanyaje? Watatawaliwa. Watu ni wa kwangu, lakini nategemea neno la kwako, ndipo walioko ndani ya nyumba yangu watembee. Wewe ukisema ni wa kwangu, ukisema leo hakuna kutoka nje, hawatoki nje, kwa sababu tunaendeshwa na neno lako. Sasa nyinyi kwenye familia ya kwenu mnatembea kwa sababu ya neno la nani? Niliwapa mfano, kuna mama alimtamkia mke mwenzake, hautakaa uone mkono wa mkwe. Wametembea miaka nenda rudi, hakuna anayeolewa zaidi ya kuzalia nyumbani. Ni kwa sababu ya neno la yule mke mwenza amemtamkia, watoto wako hawataolewa. Sio wabaya, ni wazuri sana, Mungu ameumba, ametulia kabisa, ni warembo. Na si kwamba wanaume waendi, wanakwenda. Akija mwanaume ambaye yuko serious, ambaye yuko tayari kuoa, yeye mwenyewe binti na anajibaragua, mwisho wa siku yeye anakata tamaa. Atakapokuja aliyetoka kwa adui ndo anakuwa naye karibu, mwisho wa siku ni mimba, akishamzalisha anamwacha, kwamba ameingia kwa makahaba au amefanya nini, ameinua rafiki ambaye ana mambo labda tuseme ni mpira au ni mlevi, pia za ajabu ajabu, lakini ameinuliwa rafiki ambaye amekuwa karibu naye toka alipokuwa pamoja naye. Yale mazungumzo ya huyu rafiki yanamuingia huyu, awe ni mwanaume awe ni mwanamke, anajikuta huyu mtu badala ya kuwa na tabia ile njema aliyokuwa nayo anaanza kumfatisha huyu. Ndio maana unasikia mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ndio hivyo hata vizuri hata sisi wazazi kufuatilia watoto wetu, marafiki zao ni akina nani. Akisha kuwa na rafiki, yale maneno ya rafiki yanaanza kumjaa, unajikuta mtoto tabia inabadilika. Alikuwa baba anawahi kurudi nyumbani, lakini kwa sababu kuzimu imeinua mtu mwenye tabia ya kupenda mpira, kukaa kwenye vibanda vya mpira mpaka saa 8, naye huyu alikuwa hana kwa sababu, lakini ni rafiki aishaingizwa kwenye mtego, atakaa hapo kusubiri rafiki yake, wanapiga stori mpaka saa 8. Kuzimu inaweza ikainua kahaba akamkamata, mabaya yanaanza kutokea, sivyo tulivyokuwa. Tulikuwa tunakaa vizuri, tunazungumza, lakini imekuwaje sasa? Mbona mambo yamekuwa ndivyo sivyo? Itajulikana ni neno la nani. Ndio maana nasema mtu wa Mungu, wewe usiombe kama unabembeleza mtoto, omba na wewe, tamka maneno na wewe ya kwako yajae kwenye chombo. Usiseme Mungu mwenyewe anajua. Anajua, lakini anakusubiri wewe. Naweza nikafa na njaa, chakula kiko hapo kama sijasema. Ndio maana jana nilitolea mfano wa nani? Wa Stefano. Anapigwa mawe mpaka anakufa, mpaka Yesu ananyanyuka kwenye kiti, anaangalia huyu Ndio maana Yesu Mungu anasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Kwa hiyo kumbe kuna mawazo ya mabaya, wapo watu waziao mabaya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wapo wanaotuwazia nini? Fungua kitabu cha Ayubu, Ayubu 14, Ayubu 14, Ayubu 14 mstari wa 5. Ayubu 14 mstari wa 5 anasema, kwa kuwa siku zake zimeamliwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe. Nataka uone hiyo neno, hesabu ya siku zake unayo wewe. Nani? Nani? Hesabu ya miezi, anasema kwa kuwa siku zake zilizoamliwa na hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Anayo nani? Hesabu za siku zako anazo nani? Asiwa na, amepata mchumba, sawa, tumwache. Amechumbiwa vizuri, engagement imefanyika, subiri ndoa mpaka kesho kutwa. Hicho kitu kilimpata kakangu, festival wa baba, alichumbia vizuri, akaja nyumbani akasema amepata mchumba nini na nini, process zote zikafanyika, kaacha kila kitu amefanya, akasema naenda, nikirudi tunakuja tunakamilisha habari za ndoa. Toka alivyoenda mpaka leo, nilikuwa darasa la 5 mpaka leo amechumbia, ametoa kila kitu, kilikuwa kimebaki kwenda tu kuanza kutangaza tangazo la kwanza, la pili, la tatu, ndoa ifungwe, mpaka leo. Yaani hesabu nilikuwa darasa la 5, leo hii ni mama, watoto wako vyuo, hata mimi sijui aliko. Unaweza ukakuta shida halikuwa labda kwa kakaangu, shida huenda iko kwa huyu binti. Umewekewa mpaka usioweza kuvuka, utachumbiwa ndio, lakini kuolewa, andika. Adui anatengeneza mazingira ya kumpoteza huyu ili hicho ambacho kinatakiwa kufanyika kisifanyike kwako. Siku zake unazo wewe, anazo nani? Kuna watu kila mwezi ni ule ule, tarehe ni ile ile, lazima utokee msiba. Siku zako wanazo na wamewekewa mpaka ambao hawezi kuvuka. Lazima kilio kiwepo kwenye hiyo nyumba mwezi huo. Na tukikaa tunakaa tu kawaida, tunaishia tu kulia, Mungu unajua, Mungu unajua. Ni kweli, si kwamba hajui, lakini tusipoomba watu wa Mungu tutakufa kama kuku wa mdondo. Asubuhi unakuta wamekufa 7, na wakati umenunulia na hela ni ya mkopo. Ndivyo tumejikuta tumeishi maisha magumu sana, tumepita katika mazingira magumu sana, lakini nini? Hatuombi. Kama kuna mtu ana siku zako anaweza kushikilia mkononi, unawaza nini? Kama kuna mtu anaendesha ndoa yako, wewe unaishia jamani, huyo mwanaume sijui amekumbwa na kitu gani. Omba. Ni kweli umegundua mahali ameingia nyumba ya jirani. Sikiliza, usije ukafikiri kuongea sana au kunung'unika inaweza ikabadilisha akajirudi. Kumbuka kahaba ni sawa na shimo refu, aliyedumbukia shimoni mpaka apate msaada wa mtu. Unasubiri atoke wakati kaingia kwenye shimo, na kisha ingia kwenye shimo, akili zinachukuliwa. Zinie na mwanamke hana akili kabisa. Wewe unaishia tu kulia na kunung'unika. Mwenzako akili ishachukuliwa na yuko shimoni, anatokaje sasa? Inakuhitaji wewe mwenye akili zako timamu bado umsaidie kumtoa aliyedumbukia shimoni.
Hapo inakuhitaji kazi ya ziada. Amen, amen. Kwa hiyo tunaposema kuomba kwa habari ya familia, sije ukafikiri tunaomba ili tupate mkate, tunaomba ili tupate vitunguu swaumu kama wana wa Israeli wanalilia na matango na vitunguu swaumu. Tunaomba ili tutoke kwenye mikono ya hao walioshikilia siku zetu. Tunaomba ili tutoke tuachiliwe hiyo mipaka iliyowekwa, kwamba wametuwekea mipaka tusiyoweza kuivuka. Ni kweli nimeanzisha jambo linakwenda, lakini kama kuna limiti nimewekewa kwenye ulimwengu wa roho, hata kama nina mtaji wa bilioni bado nitajikuta nabaki pale pale. Lazima niamue kusimama kwamba hapa hapana, nitatoka. Na ninapotoka sitoki mimi peke yangu, ninatoa na vilivyo vya kwangu. Haleluya, haleluya. Unasema mbona nimeomba, mbona, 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 mbona. Sikiliza, umeomba ndio. Naomba urudi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4, sura ya 11, 43 mpaka 48. Kipita hapo utasoma. Yesu anaenda kumfufua Lazaro. Ameomba, ametoka. Nataka nikuonyeshe maombi yako. Ameomba Yesu. Lazaro amefanyaje? Ametoka wapi? Kaburini. Lakini aliyetoka alikuwa amefanyaje? Amefungwa. Ni kweli umeomba, manyunyu umeanza kuyaona. Umeomba, ameanza kuwahi kurudi. Ameomba, umeanza kuona wateja wanakuja. Ameomba, ameanza kuona kwamba akili zinaanza kurudi, mtoto anaanza kuelewa elewa. Lakini kama ukijua kilichokuwa kimesababishwa, hakuna aliyepelekwa gerezani hivi hivi akitembea kama kibosile. Lazima pingu huwa zinapita. Lazima apatikane wa kuingia kuvunja.
Yaani tutakushangaa baada ya wiki hii tumetoka tunatoa mipaka, tunavunja na malango yaliyofungwa, wewe tena unabaki hapo. Tutakushangaa sana, tutakushangaa. Ulikuwa umefungwa, hata biashara haikupi matokeo. Mungu anakupa matokeo, bado unaendelea kumletea Mungu change hapa, wakati yeye ndiye aliyekuvusha. Fanya agano naye mtu wa Mungu. Anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya na mimi agano kwa njia ya dhabihu. Ukishajiunganisha na yeye aliyefanya agano na wewe, hata wainuke waje na tunaulete zao, hata wainuke wafanye vita na wewe, yeye anasema nitakutambulisha magharibi, nitakutambulisha kaskazini, nitakutambulisha kusini. Anasema nitaiambia shamba la kuzi isizuie. Hakuna atakayezuia wateja, hakuna atakaye kufanya vita na wewe, kwa kuwa uko na agano na Bwana, na Bwana ndiye akutambulishaye. Yeye anasema muinua mnyonge toka mavumbini na mketisha mbele ya wakuu, ndivyo itakavyokuwa. Wanasema kuna mauti tumetengeneza, anasema tupitapo katika maji mengi hayatugharikishi, kwenye miali ya moto haituteketezi. Ona kwenye bonde la uvuli wa mauti huwa tunapita tu, huwa sisi tunapita, hatujawahi kukaa. Haleluya! Jirani yako usimtazame hapa, naenda. Yaani ninaenda. Hatuendelee kuendelea kuangalia vitu vidogo vidogo hivi, hatutaendelea kuangalia vidagadagaa, hatutabaki kuangalia hivi vitu vya chini. Anasema yafikirini yaliyo juu, Kristo aliko. Yafikirini yaliyo juu, Kristo aliko. Haleluya! Fulani anajifanya siku hizi, si tunalisema siku hizi fulani huwa anajifanya. Sikiliza, tumefanywa kwa damu yake alichinjwa, akamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa na kila taifa, akawafanya. Mwambie nimefanywa, sio kopi, yani mimi ni OG. Haleluya, haleluya! Nimefanywa na mwenyewe, sio kopi hii hapa, ni OG. Kwa hiyo ninayatazama yaliyo juu, Kristo aliko. Haleluya! Anajiona matawi ya juu. Mweleze hivi, Kristo ndiye mzabibu na sisi ni nini? Na sisi ni nini? Haya sio matawi ya chini, ni matawi ya juu. Kwa hiyo kama ni matawi ya juu, tunaenda kama watu wa juu. Hatuwezi kwenda kama watu wa chini, hatuwezi kwenda kama watu wasio na matumaini. Watangazie wenyewe waelewe ya kwamba tumezitambua ila zao, tunayajua mawazo yao, tunayajua mabaya yao, lakini tumekuja na habari mpya kwamba agano la kwanza lilifanyika kwa damu, na sisi tunayo agano jipya, ndio tunayotembea nayo, damu ya Mwana Kondoo Kristo Yesu inayotunenea mema. Haleluya! Simama kwa miguu yako. Haleluya, haleluya. Yaani ukiniambia unajifanya matawi ya juu, nakwambia kwa kweli Yesu hajawahi kuwa na ya chini. Huwa ana ya juu tu, ana ya juu tu. Na anasema yale matawi yale huwa anayapruni ili yazidi kuzaa, ili yazidi kuzaa. Kwa hiyo sisi sio duni, tutazaa sana, tutastawi sana, tutaongezeka sana, tutashinda sana, tutafanya makubwa, tutafanya matukio mpaka wajue tumeokoka kweli kweli. Kama watu wamesubiri, wamezoea kwenda wamiminiwe chumvi, mafuta, wakanyage, si wawekewe na vitunguu swaumu, si kuna kurostishwa, si kufanyaje, ndio wabarikiwe. Lakini sisi tunataka kuambia kuna ujia msalabani. Hatujifanyi, tutaomba mpaka mbingu iseme, tutaomba mpaka vya kwetu viachiliwe. Anasema tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe neema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tunayo mahitaji, tunayo mahitaji mbele za Bwana. Kwa hiyo tutakaposimama tunamwambia Bwana, umesema tupaingie patakatifu kwa ujasiri. Kwa hiyo Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, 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 mtu wa Mungu. Tunaenda kushughulika na wale walioshikilia vitu vya kwetu. Anasema kwa sababu siku zake unazo wewe. Nani anazo siku zangu? Huyo aliyeniwekea mipaka isiyoweza kuvukika. Acha nikusomee mstari huu wa mwisho ili unapoomba uombe vizuri sawa sawa. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Tunayo nusu saa tu ya kusukuma hapa mzigo mpaka ufike unakotakiwa kufika. Samueli wa pili, samahani, Samueli wa pili sura ya 3. Nataka nikusomee mstari ukupe kiu ya kuomba. Samueli wa pili 3 mstari wa 29. 29. Anasema, tumefika. Anasema, na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye. Kumbuka tu ni maombi ya familia, sio? Ni maombi ya familia, sio? Naomba nisome kuanzia 28. Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na mfalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana, kwa sababu ni damu ya Abineri mwana wa Neri. Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye, na nyumba yote ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoa damu, mwenye kansa kwenye familia hiyo, asikosekane watu wenye magonjwa hayo. Anasema isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu au aliye na ukoma. Yaani unaweza usiwe na ukoma wa kukunjamana vidole kufanyaje, lakini kile unachokifanya hakiendi. Au mwenye kutegemea fimbo, mlemavu, au mwenye kuanguka kwa upanga, nasikia kakata shingo, fanyaje? Au mwenye kuhitaji chakula, maskini. Hiyo ni habari, sio habari ya mtu, nyumba yote, familia nzima. Akikosa huyo hana kansa, basi ni maskini au mlemavu au atamuua kwa upanga. Mbaya, mbaya sana. Imeletwa na nani? Yaani mimi nataka uwe unadaka point. Hapa anayezungumza ni mtu. Anasema katika nyumba ya mtu ya huyu 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Na unaishi tu. Kwa raha. Kumbe wapo watu waishasaga meno, waishazungumza. Wewe unazungumza kwa upole. We. Huwa namuelewa sana mimi Yeremia, na huwa nampenda kwa sababu usinitengenezee mabaya ambayo mimi sijayatengeneza kwako. Yeremia 18:18 kuanzia 18 ukienda mpaka 23. Wanakaa vikao wanasema tumpige kwa ndimi zetu, yani wamseme, waanze kutoa maneno. Anasema wala tusiangalie neno lake lote, yani tusiwe na huruma kama tunasema afe afe katika miguu huyu apate ajali. Wanasema, akasema Mungu, kumbuka nilivyokwenda mbele zako kwa ajili ya watu hao. Mabaya yalipo badala ya mema. Wake zao wawe wajane, watoto wao wafe kwa upanga vitani, watoto wao wafe na njaa. Yaani alianza kugeuza. Sasa unajua Mungu, mimi huwa najiuliza, ni kweli Mungu ni wa rehema, lakini angekwambia wewe ni rungu na silaha yake ya vita, kama hakuna mahali pa kudunda, kama hakuna mahali pa kubomoa, kama hakuna mahali pa kuchinja, na wewe ukakata shingo. Niliwaambia hapa, mume wangu alipotengenezewa ajali, nimekaa hivi naona tu Roho Mtakatifu ananiletea maono, naona wananifunga funga tayari, naona watu wamejaa, naona jeneza, naona picha ya mume wangu, nikasema wacha we, hii habari yangu na jirani, siko tayari. Msingi wa hii mauti irudi ilikotoka. Itakuwa siku hiyo utarudishia Babeli ubaya wao. Siku yenyewe ni ipi? Hii, sio kesho. Yaani sio kesho kutwa, leo.
Apandacho mtu ndicho. Kwa kuwa wamepanda, naomba wanisaidie kuvuna kwanza. Saa 11 nampita mtu ni jirani ambaye naenda zangu kanisani, nirudi nikakuta msiba, na ukawa wananisubiri niomba afufuke, nikamwambia wewe afufuke tena. Haleluya, haleluya. Walioshikilia maisha yako wewe unawaacha kwa nini? Kwani waliotia giza kwenye biashara yako wewe unawaacha wa nini? Kwani apandacho mtu ndicho avunacho. Geuza, warudishie. Anasema huenda katika ubatili na majina yao yametiwa giza. Wewe unatembea tu, kumbe umetiwa giza mwenzetu, tunaona tu kivuli tu ndio kinatupita. Waliotakiwa kuja kwenye duka lako wanapita wanaenda, kumbe kwako kumetiwa giza. We, ilikuwa giza, akasema iwe nuru na ikawa. Ninatamka nuru kwenye malango yangu, ninarudisha giza mahali nilikotoka. Haleluya! Mungu anajua, Mungu anajua. Acheni huruma hizo, tutakufa kama kuku wa mdondo. Tutakufa. Yaani tutakufa. Na hii ajali ilinifundisha kuelewa kwamba kuna watu wako kuzimu hawakutakiwa kuwepo. Kuna watu wanakufa hawakutakiwa kufa. Maana sasa wengine majina yangeshasahaulika, lakini si kwamba tulitakiwa kufa. Na Roho Mtakatifu akaja kufunua, akatufunulia, havikwenda mbali. Watu kama labda huko msharika wenu kule, mtu yuko anaomba, sasa hao waombaji wanaoomba, anambia we usitutie kielele kama cha kina Lydia. Na sasa huyu naye akaweka post. Kina Lydia wamefanyaje? Na anayesema hivi ni mgonjwa ametoka wapi kule kwa Makonde? Mtwara. Yaani amekuja kutembea kwa huyu mama, amefika amejisikia vibaya, naomba unisaidie kumwombea. Anaanza kuomba mpendwa. Na anamwambia sikiliza, nataka kutuletea kielele cha kina Lydia, umeona tulivyowafanya. Ametoka Mtwara, za habari zilizotokea Dar es Salaam. Na sasa sio kwamba zimetokea Dar es Salaam, zimetokea wapi huko? Naona wenzetu wanapofanya kazi vizuri sana, ambavyo roho zao zinafanya kazi vizuri. Na akamuuliza, anza kueleza, akaanza kueleza, sema sisi tulitoka nao toka wanaanza safari. Kilichowasaidia ni huyo huyo mnayemuitaga huyo. Kila mara wanaongea ongea tu kwenye gari, wanaongea ongea. Lakini tulianza nao safari. Na tulitaka tuwatenge, tuwaweke mbali ambapo watapata msaada wao. Na walipofika njiani, kama vile Mungu wao akawasemesha, wakataka kulala mahali, wakasema hapana, bado mapema tu, twende. Kumbe sisi ndio tulikuwa tunawavuta. Na mtu anarudia kusema bora wangekufa tu, wametuchosha. Hatufi kwa jina la Yesu. Hatutakufa mpaka cha Bwana kimekamilika. Nitangazie kuzimu, sitakufa na uzao wangu mpaka nimalize shauri la. Tumepona, tumeanza hivyo hivyo, bado tunatembelea magongo. Wanainuka, wewe ukomi tu. Nikamwambia siwezi kunyamaza, kwa sababu ninachojua sijarudi kwa ajili ya biashara zangu, sijarudi kwa sababu nimemisi sana mume wangu au watoto wangu, nimerudi kwa ajili ya kazi yake ambayo sijakamilisha, ndio nimerudi kufanya. Wewe usikubali na wewe wakakuondolea uhai kabla ya siku. Na namshukuru Roho Mtakatifu aliyeachilia roho kuzungumza ndani, maana swali nililouliza ndio lililotupa msaada. Kwa hiyo kumbe ukinyamaza unakufa. Malaika wasingeingia kwenye shimo la kuzimu kututoa, kutupa msaada wa kutufanyia. Mimi napangwa pingili za mgongo, nasikia kabisa zinapangwa, najisikia vizuri, kwa sababu hiki kilikuwa hapa. Hii shingo isingekuwa na kazi, uti wa mgongo usingekuwepo, yaani hiki cha kukanyagia kisingekuwepo. Sasa Mungu akaruhusu mfupa huu badala ya kwenda hapa. Hizi nyama zimeota hizi, hizi ni mpya hizi, mpaka sasa hivi ukishika usensi kitu. Hii fupa kwenda kwenye vidole ndio salama ya mimi kubaki kisigino, kwa sababu mguu ulikuwa chini ya siti ambayo ilikuja kunibana mimi huku. Kwa hiyo mfupa ungeenda hivi, kikanyagio kingetoka. Hata kama uhai ungekuwepo, basi nisingekuwa na kikanyagio. Lakini hata Yesu aitwe Yesu. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anasema, huyu naye, huyu naye. Acha tujifanye tu. Yaani acha tu. Acha, kwa sababu ajuaye uchungu ni mama. Alikonitoa naelewa. Wakisema usilale lini ya Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, niko mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema juu ya uhalali alionao shetani kwenye maisha yangu, akashikilia maisha yangu, akaniwekea mipaka nisiyoweza kuivuka. Kwa damu ya Yesu ninasimama juu ya hiyo mipaka, ninamwaga damu ya agano jipya, na mwaga damu kwenye hiyo mikono ambayo nimeshikiliwa, nimekaa huko siku zangu, maisha yangu, hatua zangu kwenye hiyo mikono, na mwaga damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Yeyote aliyeinuliwa na kuzimu kushikilia maisha yangu, kushikilia familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninajitoa kwenye hiyo mikono, ninaondoa na hiyo mipaka niliyowekewa nisiyoweza kuivuka kwa jina la Yesu. Maana umesema pasipo kumwaga damu Inua mkono wako wa kulia hivi, kulia tu. Kuna mtu mkono wa kulia umezikwa. Walizika mkono wako wa kulia kwa lengo la kukamata maisha yako. Kanda rabakori. Kuna mtu anasikia kitu kwenye mkono wake wa kulia, na mara nyingi amekuwa akisikia mkono ukicheza, ukicheza hata pasipokuwa na sababu, anasikia kitu kinakamata, kinakamata, lakini yeye anafikiri ni damu. Rapokoyanda rabasikiri kanda rabakori. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo mikono, tunaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo mikono. Walikozika hiyo mikono kwa lengo la kuzika maisha yetu, anasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaachilia damu kwenye hiyo mikono. Anza kuachilia damu ya Yesu kwenye mkono wako, iachilie, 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 iachilie damu, achilia damu kwenye mikono, achilia damu kwenye mkono wa kulia, achilia damu. Tamka, tamka kwa nguvu, tamka kwa nguvu, tamka kwa nguvu, tamka kwa nguvu. Hiyo mauti, hiyo roho ya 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 mauti, kwa jina la Yesu. Wewe dada uliyevaa t-shirt kwa damu ya Yesu, uliyevaa t-shirt nyeupe, omba, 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 mtu wa Mungu, omba, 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 achilia hiyo damu ya Yesu, iachilie hiyo damu, iachilie hiyo damu, iachilie hiyo damu, iachilie hiyo damu ya Yesu Kristo. Roho ya miungu, enyi miungu mliofadhili, mnaofadhili huo uharibifu, mnaofadhili huo uharibifu, mnaofadhili huo uharibifu, mnaofadhili huo uharibifu, enyi miungu mnapigwa, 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 mnapigwa kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, toka, achia maisha yake, toka, achia uhai wake, toka, achia maisha yake, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Nakomboa uhai wake na kaburi, nakomboa uhai wake na mauti, nakomboa uhai wake, namtoa kwenye huo uharibifu, namtoa kwenye hilo kaburi, navunja na majeneza na maneno yao, na maneno yao, na makusudio yao, na mipango yao, na mikakati yao, nabomoa kwa damu ya Yesu, navunja kwa jina la Yesu, ninamtoa, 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 ninamtoa kwa damu ya Yesu, nafungua na hizo sanda, nakata na hizo kamba kwenye miguu, kwenye tumbo, kwenye mikono, kwenye kichwa, navua na sanda zao, navua na sanda zao, navua na sanda zao kwa damu ya Yesu Kristo. Tunamkomboa uhai wake na kuzimu, tunamtoa na hiyo mauti kwa damu ya Yesu Kristo. Walioshikilia miaka yake, walioshikilia maisha yake, walioshikilia hatua zake, kwa damu ya Yesu tunatangaza mauti juu yao, tunatangaza mauti juu yao. Roho ya miungu toka, mwachie kabisa, toka, achia hatua zake, achia maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana Kondoo tunamfungua na kurejesha uhai wake, na kurejesha maisha yake, na kurejesha hatua zake kwa damu ya Yesu. Omba mtu wa Mungu, omba, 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 achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye mikono, kwenye mkono wako wa kulia, kwenye mkono wako wa kulia, kwenye mkono wako wa kulia. Hiyo mauti iliyoandikwa, hivyo vifo walivyowakusudia, vifo vya ghafla, vifo vya ajali, vifo vya kansa, hivyo vifo, hivyo vifo, hivyo vifo, tunafuta, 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 tunafuta hiyo misiba, tunafuta, tunafuta, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi mapepo, mahali mlikokaa, mahali mlikokaa, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, toka, achia matumbo, toka, achia, achia, achia hatua zao kwa damu ya Yesu. Omba mtu wa Mungu, omba, omba. Nani ameshikilia mkono wako? Nani ameshikilia miaka yako? Nani ameshikilia hatua zako? Nani, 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 nani aliyekuzika? Nani aliyekuzika? Nani aliyezika hatua zako? Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, hao waliozika, hao waliotuzika, walikotukamata, walikotupeleka, walikopeleka miaka, walikopeleka miaka, walikopeleka miaka, Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kila mabaya yaliyopangwa kwenye familia ya kwetu, maana neno lako limetuambia wanaleta mabaya, bila shaka hayo mabaya waliotukusudia kwa damu ya Yesu tunayabatilisha, tunayafuta kwenye malango yetu, kwenye maisha yetu, kwa damu ya Yesu. Hayo mabaya walioyaandika kwenye familia yetu, kwenye familia yangu, juu yangu, kwa damu ya Yesu ninafuta huo umaskini, ninafuta hizo ajali, ninafuta kila aina ya magonjwa yaliyopangwa kuwa juu yangu kwa damu ya Yesu.
Kwa uaminifu wako, mawazo yako ni mawazo ya amani na wala si ya mabaya. Ninajua unaniwazia mema, na ndiyo maana umelituma neno hili ili kunitoa kwenye uangamivu. Ee Bwana, katika jina la Yesu ninajitenga na kila ubaya wote ulioachiliwa juu yangu na familia yangu. Kwa damu ya Yesu ninakataa kila vita na visasi na mashambulizi yatakayoinuka baada ya maombi haya. Kwa damu ya Yesu ninajizingira kwa damu yako kila upande, mimi na nyumba yangu na watu wote na vitu vinavyonihusu ninavifunika kwa damu ya Yesu. Hakuna kisasi kitakachokuwa juu ya maisha yangu. Ninakutakasia vita ukapigane wewe, Bwana hodari wa vita katika maisha yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ongeza tena makofi yako. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen. Ni wangapi wanaona mwanga kidogo? Haleluya, haleluya. Hapa ni kwamba tunabibu, sio? Wewe ukiwa peke yako huko nyumbani, piga kabisa, yani unga kifurushi cha kutosha, yaani piga mpaka kuzimu ijue kama kuna mtu ame. Wakikuuliza kifurushi cha shilingi ngapi, umesema hiki hakina mwisho. Mpaka tuone matokeo. Omba mpaka mbingu ziseme kwamba kuna mtu tunamsikia kule. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Tusipoomba, nimesema tutakufa kama kuku wa mdomo, na sisi tumekataa, hatutakufa, tutaishi na tutayaona mema ya Mungu aliyotukusudia. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Basi tutaonana kesho. Ni wangapi kesho watakuja na mwingine ili tuendelee kuomba? Najua tunapopata maarifa wengi tunatiana nguvu. Yaani kuzimu, nimekwambia, yaani nimekupa huo ushuhuda. Mtu ametokea Mtwara huko, Sipasu wapi huko, anaelewa vitu vilivyotokea wapi Hedaru. Amekuja tu kutembea, hajui wala hana hata siku mbili kusema kwamba amesikia hata hizo habari kwenye masikio ya watu. Tujue ufalme wa giza unavyofanya kazi. Kuna mahali nilikuwa pwani huko, tukaomba na katoto, nafikiri rika la huyo, miaka kama 11, ananielezea habari za Bukoba, utafikiri anapajua kama alizaliwa huko.